Asubuhi, jioni, mchana mpaka kesho kutwa tunakesha wakibeba mabomu, tunabeba matofali na mawe mifukoni. Yaani hapo wakibeba mawe, tunabeba marungu, tumebeba mpaka na mabomu ya mavi. Unaelewa? Niachie mimi kwanza, mimi ndo president wa Tanzania. Maandamano yapo mwaka mzima mpaka unapita mpaka unaisha. Hii hapa.
Kasongo yeye ameenda Tanzania. Kasongo mbona hivi unawasumbua? Kasongo wewe umeenda Tanzania. Anyway, my good people, si eti nacheka, yani ninakumbuka tu. Sasa hivi Watanzania wako mbioni barabarani, maandamano imeshika moto. Wamesema hatutaki, mbona ajira zitolewe kwetu sipewe watu wengine? Imagine, talking of maandamano yenye yako Tanzania, ni maandamano mengine yale maandamano chapo unawasikiliza wanapozungumza, wanasema sisi hatuna haja ya kupindua serikali. But wale jamaa mahali wamefikia, wakiamua ni kupindua hii serikali, watapindua. Manake wanajeshi, maaskari wa nchi hiyo wako mstari wa mbele kwa maandamano. Hebu angalia hii.
Na hivyo ndivyo hali ilivyo. Manake Watanzania wamefika mahali wamechoka. Tanzania imekuwa ni nchi yenye iko na amani na imekuwa ni nchi yenye inajidai sisi tuko na amani. Wanapoona huko Kenya watu ni kimbikimbi, watu ni mbio barabarani kulilia haki zetu, wanaangalia wanasema a, Wakenya hawana amani. Hawakujua we know what we are doing, we are demanding our rights. Sasa hivi ndio wamefunguka macho, ndio wanaangalia wanasema okay, kumbe tumefinywa, kumbe it's as if tuliondoa mkoloni hapa kwa nchi yetu na tukaweka mkoloni mwingine. Angalia, unajua kwanza kuna mzee nakuwekea hapa usikilize penye anazungumza. Amesema vizuri sana, sio eti tulifukuza mzungu kwa sababu ya ngozi yake, bali ni kwa sababu ya kile chenye alikuwa anawafanyia ndio wakafukuza mzungu. Sasa it's as if uongozi wenye uko huko again umegeuka, umekaa kama ule wa kizungu. Angalia huyu,
Kwa nini tuandamane? Tunaandamana kwa sababu mfumo wa utendaji, mfumo wa utekelezaji, mfumo wa utawala bora umeparalyze. We have no place to speak. Bunge limebemendwa, limetepeta, kwisha, liko chali. Limegeuzwa kuwa puppet ya government. Who will speak on our behalf? It's ourselves. It's our country. Ni nchi yetu sisi, sio ng'ombe wala punda wao watakaotuswaga wanavyotaka. The only thing, hatutapindua nchi, ila ikifika wakati wa kufanya maamuzi, warudie walichofanya mwaka 2020, ndipo watakapojua kwamba maharage sio mboga, ni kitafunio cha chai. Hatua za maandamano ni hatua za kutuma ujumbe kwa wenzetu kwamba mnachofanya hatukitaki. Ni hatua za kijamii, za kistaarabu. Na ninaposema hivi, ndugu zangu, hawa jamaa wameshindwa, ninamaanisha ukiona serikali imeshindwa jukumu lake la msingi la kuzalisha ajira, la kuzalisha wataalamu competent wanaoweza kusimamia fursa, serikali inaanza kuuza fursa kwa wageni. Mwaka wa 10 haizalishi ajira. Hatukuwafukuza wakoloni hapa kwa sababu ya ngozi yao. Kama ni madaraja, mpaka Wajerumani walitengeneza madaraja kwenye nchi hii na Waingereza. Kama ni mazao na kilimo walifanya hapa. Kama ni elimu, elimu yao ilikuwa bora, ndio maana tunasemaga mila nne la zamani. Walitupa vyote. Walichokizuia ni kutupa ile capacity ya kuown future ya taifa hili. Kwa sasa niwape mfano. Fursa kama bandari ambayo tumeipata kwa neema za Mungu, sio creation ya CCM. It is just there. Serikali ya Chama cha Mapinduzi imeipeleka bandari zetu zote kwa kigenge cha watu wanadanganya Watanzania kwamba kuna nchi au taifa linaitwa Dubai, Emirate of Dubai. Hakuna nchi wala taifa with international recognition inayoitwa Dubai, haipo. DP World ni genge la watu wachache.
hali imekuwa ngumu, hali imekuwa tete kabisa, na hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na imagine to make the matters worse, jana usiku tarehe 27 Watanzania wako barabarani usiku wanaandamana. Meaning what? Wamechoka, wamejaribu kuvumilia, wamejaribu kuvumilia, lakini imewafika huku. Wameona sasa huku kuvumilia kunaweza kutuumiza, wanajiangamisha kwa njia ya kuvumilia. But anyway, sisi tunawaombea mema, Mungu awasaidie, manake haki yenu ni haki yenu, pateni haki yenu. Kwani iko nini? Hata sisi huko Kenya tukiona tumefinywa, tunatoka barabarani, tunaitisha haki yetu by force, by fire. Thank you.